Umuhimu wa Injili asubuhi hii ya leo. Piga makofi.
Asante, asante. Hey. Hey, hey. Kama bado tumesimama hivyo, nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo. Fungua nami kitabu cha Marko Mtakatifu. Kama bado tumesimama ndio tuseme Yesu alianza lini. Mark chapter number 9. Mark chapter number 9 verse 23. Mark 9. Kuna mic. Mark 9:23. Yes.
The word says,
Yes.
Mark 9:23. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye.
Amen. Matthew 17:20. Matthew 17:20.
Matthew 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Omba mtu wa Mungu.
Baba, nakushukuru ni asubuhi ya leo. Asante ni kwa ajili ya mnenaji. Amesimama tayari kutulisha mfalme wa ajabu kutoka kwako. Acha neno lako likapate kibali ndani ya mioyo zetu. Pokea sifa na utukufu kwa wewe ni Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Asante, tuketi chini watu wa Mungu. Asante. Ni wakati mzuri, asubuhi njema, masaa mazuri, saa 3, wakati wa neno la Bwana. Hata katika hali ambayo najua wengi mnaomboleza. Nimeona kwa TikTok watu wanafanya maneno, wanaomboleza kiongozi. So tunapoendelea kuomboleza, nataka kuwatia moyo asubuhi ya leo na jinsi askofu ameanza na hilo neno alilosoma, Paulo akielezea kanisa, kuwatia moyo kwamba Yesu yu hai na yu pamoja nasi asubuhi ya leo. Huyu Yesu tunayemwongelea, mtu wa Mungu amesema tuseme, anaanza akiwa tulikuwa kesho, mtu akasema Yesu huyu ajesema sana kabla aanze ministry, kabla aanze mafundisho ama huduma. Ni ukweli, maana baada ya kufika miaka 30 ndio sasa tunaanza kuona huduma yake Yesu na ile kazi anayoifanya. So alianza na 30 years wakati alitoka kwa maji, alibatizwa. Alipobatizwa Roho akashuka akaimwingia. Alipomaliza sauti ikasikika toka mbinguni kwa Baba, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nipendezwaye na yeye, kwa hivyo msikizeni. Na hapo baada ya kutoka hapo tunaambiwa kwamba Yesu huyu alichukuliwa na Roho akapelekwa jangwani ili akajaribiwe. Na hapo ndio huduma inaanza akiwa na 30 years. So ukiulizwa Yesu alianza kazi akiwa na miaka ngapi, unasema wakati mtu anazaliwa kuna kipawa inakuwa ndani mwake. Unaona Angel professor, namuita professor, anataka kuwa lecturer kama babake. So unaona ameanza kuimba. So kuna kipawa ndani mwake kinaanza kuchipuka. Kinaanza kuchipuka. So kinaonekana. Lakini immediately atakuwa ordained. Hapo ndio kazi sasa inaanza kirasmi. Yes.
Kitu yenye anafanya si
Yeah. Ni huduma.
so ameanza huduma.
Ameanza huduma lakini haijakuwa confirmed.
So tunaweza sema alianza akiwa sasa kama mimi. Akifika.
Mkubwa, mimi nitakuwa naambia watu alianza akiwa na
Ni sawa, nimekuelewa vile unasema. So hicho kipawa kinaanza kuonekana kwa akiwa na miaka 12. Akiwa na hiyo miaka 12 kinapoonekana, kinakuja kukuwa confirmed akiwa na miaka 30. Wacha nitumie hilo ndio maybe niweke kwa mzuri. Inakuwa confirmed.
Na
Lakini huduma tu alianza akiwa mdogo.
so tunaangalia sasa, wewe umetuambia tuangalie confirmation, lakini hii 12 hapa tunaiweka wapi kwenda mpaka 30?
Confirmation. Wanasema hakusikika sana kwa sababu ya confirmation ilikuwa bado. Confirmation. So confirmation ni ya maana sana, consecration, ordination. Nasema wakati unasoma Biblia, mambo yale Yesu alifanya akiwa miaka 30 mpaka wakati alichukuliwa, alisulubiwa na kuponya watu.
Ponya watu,
So unaona angeponya mtu akiwa na miaka 12. Hangefanya muujiza wote akiwa na hiyo miaka 12. So kuanzia miaka 29 kurudi nyuma, yes, alikuwa mwana wa Mungu, huduma iko ndani mwake.
kuuliza maswali,
Maswali akiulizwa ama hata yeye anauliza. So unapata kwamba yes, ilikuwa ndani mwake, lakini inaanza kutake an effect in kuonekana kwa watu.
mlipuko.
Mlipuko unatoka, asante kwa askofu. Mlipuko unatoka baada ya confirmation. That's why unasikia sauti inasema huyu ni mwanangu. That's confirmation. Sasa msikizeni yeye kuanzia sasa. So hao watoto vile wanafanya hivi na watu ambao kwamba wanafanya huduma wakiwa wadogo, yes, ni kipawa kiko ndani mwao kinaanza kuonekana, lakini mlipuko bado mpaka wakati anakuwa confirmed. Ndio hiyo ordination ama nasikia consecration, kutengwa, kuwekwa wakfu, kuwa set apart. So mlipuko huo unaanza akiwa na miaka 30. Anaitwa Yeshua. Jina lake anaitwa Yeshua katika Kiebrania. Waingereza walituambia anaitwa Jesus. Thank you very much. So Yesu huyu ndio bado tunamuongelea katika kitabu cha Marko asubuhi ya leo. Nataka mniruhusu niendeleze na mafundisho ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Tuchukulie hapo na tuendelee. Tulipoanza tulisema Royal Vision, kiongozi ambaye ako na maono ya kifalme anaweza kuona kisichoonekana. Huyu kiongozi tukasema wakati uliofuata kwamba ni kiongozi ambaye kwamba ako na sahihi ya kifalme, kwa sababu anaweza ona kile kisichoonekana. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu kiongozi aliye na maono ambaye kwamba ako na kitu kinaitwa sahihi ya kifalme anaweza shughulikia hali isiyo ya kawaida, kama vile tunavyomwongelea Yesu Kristo. Huyu anayeanza huduma inaonekana ndani mwake akiwa mdogo, akikua, akikua, napofika miaka 30, sasa mlipuko huu, sahihi hii ya kifalme inaanza kuonekana live live sasa anapoanza kufanya ile miujiza na kufanya kazi ya Baba, kumaanisha alikuwa na sahihi ya kifalme. Kwa hivyo alikuwa anashughulikia hali isiyo ya kawaida. Anatema mate kwa mchanga, anachukua matope hayo anapaka kwa macho ya mtu kipofu, kipofu anaona, ana handle hali ambayo kwamba haikuwa ya kawaida. Alafu last Sunday tulisoma kuhusu huyu kiongozi huyu bado ambaye kwamba ana maono ya kifalme, anaweza ona kisichoonekana, ako na sahihi ya kifalme, anaweza shughulikia hali isiyo kawaida. Kiongozi huyu pia ako na amri ya kifalme. Amri ya kifalme. Nimekuwa nikifuatilia sana kifo na hii ambayo inaendelea saa hii tunapoomboleza Raila Amolo Odinga. Nimekuwa nikifuatilia nikisikiza watu vile wanaongea, maana wakati ule alipokuwa anafanya kazi hiyo maybe sikuwa nimezaliwa ama nilikuwa mdogo katika hiyo hali, lakini kulingana na vile nimesikia ushuhuda wake Raila, nimesikia kwamba na pia nimeona, maana nimekuwepo nikaona alikuwa na hiyo kitu ambayo tulisoma la Sunday, alikuwa na amri ya kifalme, kwa sababu lile jambo alikuwa analisema lilikuwa linafanyika, lilikuwa na nguvu. So tukasema la Sunday.
Kwamba huyu kiongozi aliye na maono ya kifalme, kiongozi aliye na sahihi ya kifalme, bado kiongozi huyu ako na amri ya kifalme. Lolote asemalo laweza fanyika, ama anasema kile kitu ambacho hakijawahi fanyika. Na nikawa kweli na confirm mtu wa Mungu alipo wakati wa kura ya uhuru baada ya muhula wazito wa pili, alipojitokeza na akaenda kujiapisha. Hilo ni jambo halijawahi tokea mahali popote dunia mzima, dunia mzima, lakini ilifanyika na bado akaitwa Raila tu. So nakupea mfano kwamba mtu ambaye ako na maono ya kifalme, ako na sahihi ya kifalme, ako na amri ya kifalme kama vile baba alivyokuwa. So na sasa hapa katika Ukristo wetu, kiongozi aliye kwamba ni wa Kikristo anastahili kukuwa na amri ya kifalme. Kwa sababu gani? Tunaye aliye ndani mwetu ambaye ni mkuu kuliko hata huyo Raila. Sasa shida ni kwamba Wakristo hatuelewi, hatufahamu, hatujiamini kwamba we have this royal decree, kwamba tuko na amri ya kifalme, hatujui. Lakini Raila yeye alijua, alifahamu, akajua. That's why whatever he said it became. So alikuwa anasema kile hakijawahi kusikilizwa. Na sasa mniruhusu asubuhi ya leo ninapo introduce nifanye kitu kinaitwa tusome kuhusu royal mindset. Royal mindset. Royal mindset katika lugha ya maziwa inamaanisha ufahamu wa kifalme. Ufahamu wa kifalme. Maana huyu mtu asipojifahamu hatajua kwamba ako na amri ya kifalme. Hatajua anaweza fanya kisichoonekana, kisicho kitu cha kawaida. Anaweza sema kitu ambacho hakijawahi sikika. So asubuhi ya leo tumwangalie John Mark. John Mark ambaye ndio mwandishi wa kitabu cha Marko. Alikuwa kijana mdogo wakati kwamba Yesu alikuwepo. Hakuwa mmoja wa mitume wale 12, lakini alikuwepo wakati alikuwa kijana mdogo sana, kama Jaden hivi, kama Angel hivi, kama Blair. So alikuwa anafuatilia polepole, akichunguza, akiangalia. That's why anapoanza anasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa na nabii Isaya. Anatoa kutoka nyuma nabii Isaya. Maana nabii Isaya analeta habari ya Yesu Kristo akisema kwamba nabii kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mwana na ataitwa baba wa imani, Mungu mwenye nguvu, mfalme. So unaona kwamba anatoa mambo hayo kutoka nyuma akituletea. So John Mark anafika mlango wa 9, anatuelezea kuhusu royal mindset. Anatuelezea kuhusu ufalme, ufahamu wa kifalme. Samahani, ufahamu wa kifalme. Sasa nataka tuangalie tuone mtu wa Mungu JK kwamba huyu mtu ambaye ako na maono ya kifalme, ako na sahihi ya kifalme, ako na amri ya kifalme. Sasa tumepata ako na huyu mtu anastahili kuwa na ufahamu wa kifalme. Tunataka tuangalie anaweza fanya nini. Maana tuliona aliye na maono ya kifalme anaweza ona kisichoonekana. Aliye na sahihi, huyu the same same person, kwa sababu ako na maono ya kifalme, ako na kitu kinaitwa royal signature, kumaanisha sahihi ile ako nayo ni kifalme. Kwa hivyo anaweza shughulikia hali isiyo kawaida. Na tukaona last week kwamba the same same person kwamba ambaye kwamba tunamuongelelea huyu mtu ako na amri ya kifalme, anaweza kusema kile hakijawahi sikika. As this person ambaye kwamba anastahili kujua kwamba yeye ni ufalme, awe na ufahamu kwamba mimi ni ufalme. Na ndiposa John Mark anatufundisha katika huo mstari, ukianza mlango wa 9 kuanzia verse 1, anaongea tu mambo ya imani. Hiyo ni mambo ya imani anafundisha. Anawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti Kabisa, hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja. Unasikia vile amesema? Ufalme wa Mungu umekuja. Na mimi na wewe tuko hapa tunangoja tuende kwa ufalme. Wanasema ufalme unakuja, lakini mimi na wewe tunaimba tunaenda. Sasa sijui sisi tunaenda wapi. Lakini Biblia inasema, Yesu mwenyewe ndio anasema watakapoona ufalme wa Mungu umekuja. So inamaanisha ufalme unakuja. Sio wewe unaenda kwa ufalme. Mbingu inakuja. Inakaa ndani mwetu na ni Yesu Kristo. So John Mark anatuelezea habari ya Yesu alipokuwa akifundisha wakati alikuwa pamoja na mitume. Ndiposa anatuelewesha kwamba he makes us understand kwamba we need to have royal mindset. Ufahamu wetu lazima uwe wa kifalme. Niliwapea example ya mtoto wa kiongozi wetu Ruto akikuja hapa 56. Nasema anakuja hapa. Tukasema kwamba majeshi, maskari watajaa round kuonyesha kwamba kuna kitu cha nguvu kinakuja, mtu wa nguvu anakuja kuchukua, kuangalia safety. Watakuwa wanatembea kwa sababu mwana wa mfalme anakuja, na kile huyu mtoto atasema, kile huyu kijana atasema. Charlene Ruto, mwingine anaitwa nani? George. Wakati kwamba atakuwa anakuja ni mtoto wa mfalme. So inamaanisha hapa around itajulikana kwamba kutakuwa na ufahamu kwamba mwana wa mfalme ama mfalme anafanya nini? Anakuja area. Vivyo hivyo sisi tulio ndani ya Yesu Kristo, sisi ambao kwamba Yesu yu ndani mwetu, tunastahili kukuwa na huo ufahamu. Shida ni kwamba we don't understand, hatujui kwamba Kristo yu ndani mwetu. So na ikiwa Kristo yu ndani mwetu, tutakuwa na huo ufalme. The mindset that we have, we will understand and know exactly kwamba Jesus is in us. That is why John Mark anatufundisha, anasema Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Shida ni kuamini. Na kama hauna imani, then inamaanisha hauna ufahamu. Maana ufahamu unakuja kwa kusoma neno la Bwana na kusikiza neno la Bwana tunapojifundisha kama asubuhi ya leo. So asubuhi ya leo neno Yesu anaongea nasi ya kwamba tukaweze kujua kwamba, tukaweze kufahamu kwamba sisi ni wa ufalme. Tufahamu kwamba tuko na ufalme. Ufalme huu ndani mwetu. Unajua waimbaji tunapoimba hatuna ufalme saa zingine wa kushika mic. Tunataka tumumunye mic. Unajua ukishika mic hivi hivi una interfere na, nilisikia hata mtu akisema kwa kesho, una interfere na waves hapa za kuingia. So waimbaji especially wetu hapa, tunapoenda huku nje tuonyeshe kwamba tuko na ufahamu. Fahamu. Kwa sababu gani? Wakati unashika, unataka ushike mic, sijui ufanye nini, sijui ufanye nini, uweke kwa mdomo, sio switi unataka kumumunya. Tukue na ufahamu kwamba hii mic kazi yake ni kunasa sauti yako, inanasa tu, alafu speaker inapaza. So speaker inaitwa kipaza sauti na hii inaitwa kinasa sauti. So ukiwa na ufahamu na kupea hiyo example ndio tueleze hii mambo ya roho hii ndio uweze kuelewa. So ukiwa na ufahamu huo, wakati umeenda mahali watu wanajua jinsi ya kutumia mic, utaonekana ni mtu ambaye uko na ufahamu. Waimbaji, acha niongee na Angel na waimbaji wengine ambao kwamba tunaimba pia. Hii mic nikienda karibu na hii speaker itaanza kupiga kelele. Ukisonga karibu hivi, hii imesetiwa vizuri. Unapata kwamba saa zile uko karibu na speaker, sijui kama hii itapiga kelele pande hii. Inapiga kelele. Hii imesetiwa vizuri, that's good.
Hiyo ni ufahamu. Unakuwa uko na ufahamu, unasikia nje? Unajua. Unakuwa na ufahamu, unakuwa na hiyo understanding. Usiwahi shika mic hivi. Usiwahi shika hivi. Mic inafaa ishikwe hivi pole pole. Ipeane space. Inase sauti yako. Sio mic inaongea, wewe ndio unaongea. So kuwa na hiyo ufahamu. Understanding, ufahamu wa kifalme. Upande wa Yesu kuwa ndani mwetu. Yesu anawaambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye. Asubuhi ya leo tunafahamishwa imani yetu iwe ya hali ya juu. Maana imani ikiwa ya hali ya juu, mtu wa Mungu Mrunga, then tutakuwa tunajua yote yanawezekana kwa sababu tuko na ufahamu kwamba Yesu yu ndani mwetu. Mwimbaji mwingine anaenda nje. Tena hii hali ya kutest mic hivi, waimbaji, hiyo wewe inaonekana wewe ni mshamba wa hali ya juu. Wewe ni mtu wa ushago. Mic wa test hivi. Mic una test ukiongea. Hello, ndio unasikia unasema 1 2, mic test 1 2. Hiyo ni kuwa na ufahamu wa uimbaji, wa kuhandle vitu vya uimbaji. Sasa hivyo hivyo unakuwa na ufahamu ya kwamba Yesu yu ndani mwako. Amini Yesu yu ndani mwako. Then inamaanisha utakuwa na hiyo, utakuwa wewe uko na kitu kinaitwa mindset yako, ufahamu wako. Unafikiria kuhusu vitu vya ufalme. Unafikiria kuhusu vitu vya ufalme, vitu vya ufalme. JK tumeongea pia kuhusu ufahamu mwingine wa waimbaji kutest mic. Unapata mtu anachukua mic anafanya ushamba wa hali ya juu. That is wrong. Mic inatestiwa kwa kuongea. Hello, hello, 1 2 1 2. Sasa usipokuwa na hiyo ufahamu wa kuhandle hivi vitu utaonekana mshamba. Vivyo hivyo katika Ukristo, tusipokuwa na ufahamu kwamba Kristo yu ndani mwetu na Kristo ukiona hiyo ufahamu inamaanisha then uko na imani. Amini yote yawezekana kwake anayeamini. So amini. Hii kuamini inatoka wapi? Kuamini inatoka kwa kusikiza na kusikiza neno la Bwana na kuembrace ushirika na kupenda jirani. Mindset, royal mindset. Ufahamu wa kifalme, kujua understanding ya ufalme. Maana sisi tu wana pamoja na Yesu tu. Hebu tuimbe hiyo wimbo, ni mzuri. Sijui imetoka wapi. Niyo. Mwokozi wangu alitembea ulimwenguni, alituombea sisi ili tuwe watu wake kabisa. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Tena ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote mkononi,
Fedha zote
tena mawe thamani na dhahabu zote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Tena ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana. Ya pili
bali duniani
ni kama
ikawa tafuteni hiyo wimbo mahali.
tafuta wimbo. Ni namba mzuri sana ambayo inatuhakikishia kwamba sisi ni ufalme. Sisi ni ufalme. Sisi ni ufalme. Maana ukijua wewe ukiwa na ufahamu Kwamba wewe ni mtoto wa mfalme, utakuwa unatembea ukiimba hiyo wimbo. 178. 178. Tusome ya verse 2.
Mwana wa Baba
Mwokozi wangu
alitembea humu ulimwengu, bali anatuombea sasa,
Ehe. Tuombea oh, ili tuwe
watu wake kabisa.
ni mwana wa mfalme,
Mwana wa mfalme,
pamoja na Yesu
ni mwana wa mfalme,
ni mwana wa mfalme,
mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Ya tatu.
Nilitupwa duniani, nikakubali kuwa mwenye dhambi, bali sasa nimeokolewa.
Tupwa mbali
Kweli jina
langu limeandikwa, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na
Yesu ni mwana wa mfalme.
Sisi ni wana wa mfalme pamoja na Yesu. Kuna ya tatu? Inasemaje?
Hema au nyumba sioni shaka, makao mazuri nitayapata, nikihamishwa na
Sio Ai, mazuri nitayapata na watu wangu,
nitafurahi na Mwokozi wangu. Ni mwana wa mfalme,
mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme,
ni mwana wa mfalme,
mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
mfalme.
Yaani hatuna hema, tujue sisi, yaani huu wimbo unatufanya tuelewe kwamba sisi pamoja na Yesu. Yesu kwetu ni rafiki. Imani, Yesu kwetu ni rafiki wa tabia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia. So unapata kwamba yeye ni rafiki yetu, yeye ni rafiki sisi na yeye yeye ni wa kwanza, yeye ni number one, alafu sisi tunafuata kama Mili na Yvonne wanafuatana, Jaden na Peshi. Unaona? Ble. Jesus anaanza, alafu unafuata. Pamoja na yeye tuko wana wa nani? That is why the Bible says wote waliompokea. Yaani ukimpokea yeye unakuwa kwamba umepewa uwezo kufanyika mwana. So tukiwa na hiyo understanding kwamba ufahamu wa kifalme, Biblia inasema kwamba yote yawezekana. Hebu sikie vile anasema kwa Matthew 17:20, vile kwamba ambayo kwamba mtu wa Mungu alisoma. Na Biblia nyingi hazina verse 21. Hapo mahali tumesoma verse 20, utapata kuna Biblia haina verse 21. So mnakuwa waangalifu mnaponunua Biblia. Oh, yako iko na sasa yako ni original. Hebu angalia Biblia yako mama ni Lilian ama Esther? Ruth, angalia Biblia yako iko na verse 21. Hapo mahali tumesoma Matthew 17. Matthew Mrunga yako iko nayo kweli? Matthew 17:21. Biblia nyingi hazina hiyo verse 21. Yako iko original, shikilia hiyo Biblia usitoe. Lakini wakati hiyo app itakuwa updated itatoka. Yako iko? Ah, Biblia yako ni original. Yako iko? Matthew. Matthew iko na verse 21. Hebu soma vile inasema.
Basi Biblia yako ni sawa. Yako iko haina? Oh, yako haina. Hiyo ni NIV. Imeandikwa chini. Hapo chini ya Biblia hapo NIV imeandikwa pale chini. So mnaangalia Biblia. Aha. Inasemaje? Verse 21 tu peke yake. Okay, tunasoma verse 20, lakini nataka kuonyesha kwamba kuna verses fulani haziko kwa Biblia zingine.
Iko na 22, haina 21.
Nilijua hiyo si good news. Hizo wanafunzi hazinanga hiyo. Haina verse 21. Haya, Mili. Yako iko na verse 21. Haya, angalia zile Biblia tuko nazo. Aha. Ah, Yvonne. Biblia yako iko na verse 21. Are you sure? Hebu soma. Soma vile nasema. Wewe soma. Wewe. Mpelekee mic. Jaden, mpelekee mic. Pea Yvonne, nataka kusikia Yvonne. Ah, nataka Yvonne asome. Oh, okay. Pea Blessia soma. Oh, ni mgonjwa? Oh, pole, pole, pole Mili. Ah, ni Yvonne. Si upe Mili asome, huyu ako na kamera. Ama pia Mili ni mgonjwa. Wacha tusikie verse 21. Uone zile verses zinatolewa kwa Biblia. Soma Mili. Haya. Verse 21. Matthew 17:21. Sema kwa mic tukusikie.
Haina 21.
Nilijua. Yes. Ivona haina 21. Iko na 20 lakini haina 21.
Iko nayo.
Eh. Soma.
Si iko na 21.
Soma. Nataka usome vile nasema. Bless soma. Unajua ni vizuri tukijifundisha haya maneno.
Lakini
Kama iko usisome bless.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hiyo iko. Wameweka in brackets. Sasa Milia aliona kama imewekwa in brackets. So unapata kwamba kuna verses fulani ndani ya Biblia hazipo. So mnaponunua Biblia mnaangalia ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi. Ziko mingi sana zile ambazo kwamba verses ambazo haziko kwenye Biblia unapata zimetolewa. Na kwa simu saa zingine wakati wana update app unapata zimetolewa. Unapata kwamba hazipo. So unaponunua Biblia yako unakuwa mwangalifu. Unaangalia those are some of the verses, unaziangalia kwamba ndio ujue unanunua Biblia yenye inakaa namna gani. So ukiona Biblia kama hiyo NIV haina, lakini uzuri wake umeandika pale chini. Lakini kama Good News kama ya nani pale unapata haiko. And then kuna ukienda kwa Luke 17:36, 23:17 hakuna. So na same Matthew chapter 18 verse 11 hakuna. Ziko mingi, ziko mingi. Tunapoendelea kufundishana hivi tutakuwa tunaelimishana ili kwamba tukaweza kuwa na ufahamu wa kifalme. Ukiwa na ufahamu wa kifalme kwamba unaelewa kwamba imani yako, imani inakuwa inajengeka. Anasemaje in Matthew 17:20? Anasema Yesu akawaambia, bado ni Yesu anazungumza. Yesu Kristo ambaye kwamba nimesema ako ndani mwetu, akawaambia kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, na hapa ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hawa ni kina nani wanaambiwa? Ni watu ambao wako na ufahamu kwamba wao ndio kifalme. Sasa mtu huyu ambaye ako na ufahamu wa kifalme, wacha tusome mwenda na hii ni take away sasa. Huyu mtu ambaye ako na ufahamu wa kifalme anaweza fanya nini? This Believes the impossible. Wacha niseme kwa lugha ya maziwa, anaamini kisichowezekana. Mtu huyu ambaye kwamba ako na ufahamu wa kifalme anaamini kisichowezekana. Unajua Bishop, nilikuwa nakuja hapa kitambo kama bado muungano, kama muungano hii mlango haiko. Tulikuwa tunakuja hivi tunaingilia kule. Oh, hapa si ndio? Ya hivi naingia hivi. Madhabahu ilikuwa somewhere pale. Oh, huko mwisho. Aka karibu kalikuwa kadogo sana, roof ilikuwa chini. Mimi nilikuwa mrefu mrefu. Ona imani. Yeah. So unapata kwamba wakati huo ungeambia Peter ama mtu mwingine yeyote mwenye alikuwa hapa kwamba hii madhabahu itabadilika, itapanuka, hangeamini. Lakini wewe na wewe mliamini, that's why mungali hapa. Maana mliamini kwa kile kisichowezekana, the impossible. Wao waliona kana kwamba ni impossible, haiwezekani, lakini you believed. That's why you are where you are. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa kwamba imani yako iko juu, Biblia inasema hata kidogo kama mkono hivi. Punje ya haradali ni mbegu ya haradali ni mmea ambao mmea mzuri, lakini kambegu kake, yes, kambegu kake ni kadogo. Sasa Biblia inafananisha imani yenye inafaa kuwa nayo hata kama ni ndogo hivyo. Hata buluga, sio eucalyptus, mtimba, unapata mbegu yake ni kidogo sana, huwezi shika hata kwa mkono. Sasa tunafananishwa, tunaambiwa Murunga kwamba ukiwa na imani kama hako unaweza ambia mlima hapa ng'oka na itoke. Huyo ni mtu ambaye ana believe the impossible. Ana believe, anaamini kitu ambacho hakiwezekani, kisichowezekana kabisa. But now this person believes. Huyo ndio mtu ambaye ako na mindset ya ufalme. Mindset yake ni ya ufalme, ufahamu wake ni wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anaweza kuambia hapa tunapita, wewe unaona hii ni ukuta, na kweli tunapita. Nimekuwa nikifuatilia, mimi nilikuwa napenda baba sana, tulikuwa na wewe. Sio kwa sababu alikuwa anatupea pesa, but unafuata mtu ambaye kwamba unaona kwamba huyu ako na msimamo, ako na maono. Akisema tuende hapa tunaenda, akisema tunaenda maandamano, pia yeye anatoka anakuja. I'm just giving you an example. Hapana, mtu anatangaza tutakuwa na maandamano, alafu yeye anajifungia kwa nyumba ama kwa hoteli, Serena Hotel. So huyu jamaa hata kama kwamba anaenziwa vile anaenziwa sasa Kenya imesimama kwa sababu ya kuomboleza yeye. It is because this person alikuwa na ufahamu ambao kwamba alikuwa anaamini kile ambacho hakiwezekani, anaamini kinawezekana. Very influential. That is a leader. That is why tulikuwa tunampenda. Hata nimeandika kwa Facebook, niliandika nikamuomboleza sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ako na msimamo. Alikuwa anaamini kisichowezekana na kinawezekana. Ni nani anaweza enda kujiapisha na bado asimame dunia mzima? Hakuna serikali ambayo kwamba huyu jamaa hajafanya nayo. Hiyo ni treason, mtu wa Mungu. So Wakristo na wapea example yake, tukaweza kukuwa na mtu kama huyo. Yaani ukiwa ndani ya Yesu unakuwa kwamba unaamini kwamba everything is possible kwa sababu ya jina la nani? That's why Yesu anafundisha wanafunzi, anawaambia mkiwa tuna imani kama hiyo kadogo, kwamba mnaweza amini kisichowezekana na kitafanyika. So asubuhi ya leo watu wa Mungu, Yesu anatufundisha, Biblia inatufundisha, Mungu anatufundisha asubuhi ya leo.
Hapo paza sauti anasema kwamba ukiwa tu na imani ndogo. So asubuhi ya leo tumeongea sana kuhusu imani. Ukiwa na imani hata kama ni kadogo kwamba Kristo yu ndani mwako, huyu anasema ya kwamba unaweza amini chochote ambacho hakiwezekani katika macho na fahamu za binadamu, na itawezekana. So najua kuna mambo mengi ndani mwetu asubuhi ya leo ambayo kwamba umekuwa ukiona kana kwamba hii haiwezekani. Asubuhi ya leo tunatiwa moyo kwamba kuwa tuna imani ndani ya Yesu Kristo. Kuwa tuna imani ndani ya Yesu Kristo kwamba hii hali ambayo niko ndani inawezekana kuishi. Biblia inasema kwamba itawezekana ukiwa na imani kama na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kusoma. Uko na ugonjwa, kama nimesikia hivyo ni mgonjwa. Kuwa na imani hivyo kwamba naenda kupona. Ukuwe na hiyo ufahamu na hiyo imani ndani ya Yesu Kristo, utapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna hali ambazo tumepitia watu wa Mungu, hali ambayo kwamba sio rahisi, hali ngumu, fedha hakuna. Napata kwamba hali imekuwa si hali. Tunatembea mguu, naenda wapi kazini. Hali hiyo Biblia inasema kwamba kuwa tuna imani ndani ya Yesu kwamba siku itaisha, kesho itakuja, itapita. Kuwa tuna imani kwamba Yesu anaweza mambo yote. Tulisoma mstari wa Ephesians last week, chapter 3 verse 20, ukasema kwamba huyu ambaye tunamuongelelea anaweza fanya, he can do exceeding abundantly all that we can think of. Anaweza fanya mambo ya ajabu, mambo makubwa ndani ya maisha yetu ambayo hata hatujawahi fikiria, hatujawahi kwamba hata kuona, macho yetu hayajawahi ona, masikio yetu hayajawahi sikia. Asubuhi ya leo jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo. Tukuwe na imani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu zetu miwili. Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana, yanawezekana.
yote.
Alipo Yesu